Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Popote pale ulipo, ninakusalimu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, habari za wakati kama huu. Ni furaha iliyoje tunapokutana tena katika kipindi chetu hiki kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa moyo mkunjufu na furaha tele, karibu uungane nami. Leo hii hapa nilipokaa ni ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Nurdin Babu. Tumefika ofisini kwake hapa ili kuweza kufahamu mengi kuhusiana na sekta ya nyumba, lakini Shirika la Nyumba la Taifa limefanya nini au limefanya yapi katika mkoa huu wa Kilimanjaro na limesaidia kwa namna gani katika sekta ya nyumba. Mimi ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila, karibu uungane nasi. Awali ya yote ni kusalimu habari za wakati huu.
Nzuri sana Domina, jambo.
Sijambo, karibu sana.
Asante.
Kwa kuanza kipindi chetu Mheshimiwa, labda ungeanza kumwambia mtazamaji unaizungumziaje Shirika la Nyumba la Taifa unapoiona NHC sasa hivi, unaweza ukasema nini?
Kwanza ni wakaribishe kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na la pili tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewezesha kufika. Lakini swali lako ambalo umeniuliza, Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika kubwa sana nchini ambalo linafanya kazi kubwa la kuwasaidia wananchi wa Tanzania juu ya kuwajengea makazi na kujenga mnazo nyumba za biashara, lakini na nyumba nyingine ambazo mmeingia ubia na watu mbalimbali. Kwa hiyo shirika limesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na hasa watumishi wa serikali. Na kama unavyofahamu mkoa huu ni wa muda mrefu na nyinyi mlijenga nyumba kwa muda mrefu na mna nyumba mbalimbali katika maeneo yetu, nyumba za makazi. Pamoja na kuwa na nyumba hizo, lakini bado jitihada zinahitajika kuongeza nyumba zaidi, kwa sababu mkoa unapata wageni wengi na unaajiri sasa watumishi wengi wa serikali. Lakini kwa hizi mlizonazo tunawapongeza na tunawashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuwahudumia Watanzania na hasa watumishi wa serikali.
Mheshimiwa Babu, utakubaliana nami kwamba mbali ya kujenga nyumba za makazi na majengo ya biashara, lakini pia shirika limekuwa likifanya kazi za ukandarasi. Na katika mkoa huu wa Kilimanjaro yapo baadhi ya majengo ambayo shirika limefanya ukandarasi. Unapotazama majengo yale, unalizungumzia vipi shirika? Kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa na dhana ya kwamba majengo makubwa na mazuri yanajengwa na watu kutoka ng'ambo.
Hapana, Shirika la Nyumba la Taifa mnafanya kazi nzuri sana. Mkipewa kazi mnatenda kazi, mnajenga majengo mazuri tena kuliko ya hao watu ambao wanasemekana wanaweza wakajenga. Nimeshaona majengo mengi kwenye mkoa wetu, lakini pia mnamwamini sana meneja wetu wa mkoa. Nimeona mmempa kazi kule Manyara, na mimi nilikwenda kutembelea jengo ambalo mmejenga pale Manyara, ni jengo zuri sana. Kwa hiyo Shirika la Nyumba la Taifa mna wataalamu wazuri, mna uongozi mzuri, mna mkurugenzi mzuri. Kwa hiyo mkipewa kazi mnafanya kazi, na nimeona kwenye maeneo mengi sana kwenye mikoa yetu ya Tanzania.
Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa liko katika harakati kabambe ya kurekebisha baadhi ya majengo yake, tunasema ukarabati mkubwa.
Yeah.
Na katika mkoa huu wa Kilimanjaro ukarabati huu umefanyika. Je, ukarabati huu umesaidia kwa namna gani kubadilisha mandhari ya jiji hili ya mkoa huu, lakini pia basi kuleta taswira mpya sasa ya shirika?
Naomba nikushukuru sana. Nilishukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuliona hilo, kwa sababu kama nilivyokuambia mkoa huu ni wa muda mrefu sana na nyumba zenu mlizijenga kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatua sasa ya kwenda kuzikarabati nyumba, mmekarabati na mnaendelea kukarabati, zimebadilisha sura ya mji wetu wa manispaa ya Moshi. Ukiingia sasa kwenye manispaa ya Moshi unajiona sasa kwamba uko Moshi, na kama unavyojua manispaa ya Moshi au mkoa wa Kilimanjaro, miaka yote hapa manispaa ya Moshi ndo mji mkubwa na ndo mji wenye ni mji msafi kuliko miji yote Tanzania. Kwa hiyo mlivyotufanyia kukarabati, kutuwekea miundombinu mingine, mkaondoa miundombinu ya zamani, mmetuwekea sura nzuri sana na tunaona fahari sasa. Ukipita huko Double Road kwenye nyumba zenu, ukipita kwenye maeneo mengine, nyumba zinapendeza. Mmetupigia rangi, Mmeondoa milango ya zamani, mmeweka milango mipya na mingine nadhani mmeweka mpaka na IC kwenye sehemu za biashara. Hongereni sana.
Shukrani sana Mheshimiwa Babu, lakini fahari hiyo ambayo unaiona wewe, ili basi shirika liweze kuendelea kufanya vyema zaidi kutoka hapa tulipo, tunahitaji kuwa na fedha, lakini fedha hizi zinatokana na kodi ambazo baadhi ya wapangaji wamepanga ndani yake. Katika mkoa wako huu wa Kilimanjaro, hususan manispaa hii ya Moshi, wako baadhi ya wateja ambao wamekuwa kidogo ni wagumu kwenye ulipaji na kufanya malimbikizo kuwa makubwa. Kupitia kipindi hiki, nini wito wako?
Mimi nataka nikwambie Lina kwamba ukidai haki lazima uwe na wajibu. Kwa hiyo nataka niwaombe wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, wamekabidhiwa nyumba na nyumba ile ni ya shirika, na shirika lina watumishi, shirika linataka kujiendesha, shirika linataka kujenga nyumba nyingine nzuri zaidi wapate na Watanzania wengine. Kwa hiyo nataka niwaombe wawe tayari kulipa kodi kwa wakati na wasiwe na ugomvi na shirika letu la Nyumba la Taifa, kwa sababu shirika hili lina utaratibu mzuri sana wa kulipa kodi. Unaweza ukapeleka hata kidogo kidogo kama kodi yako, kwa sababu unaweza ukatoa hela nyingi kwa wakati mmoja zikakuuma, lakini ukipeleka kidogo kidogo shirika linapokea. Kwa hiyo nataka niwasihi na kuwaomba na kuwasisitiza kwamba walipe kodi za nyumba wanazoishi za makazi, lakini na wale ambao wanafanya biashara kwenye nyumba nao walipe kodi ili shirika liweze kujiendesha kufanya shughuli zake.
Mheshimiwa Babu, tukizungumzia baadhi ya watu ambao wamezunguka sana katika nchi hii ya Tanzania, wewe ni mmoja wapo, na katika maeneo hayo umekutana na miradi mingi ya Shirika la Nyumba la Taifa ukiwemo Morocco Square, lakini sasa kuna mradi mkubwa wa Samia Housing Scheme. Mbali ya hiyo na ile inayotekelezwa katika mji wa serikali Mtumba Dodoma, unaizungumziaje miradi hii na nini ambacho nakipata kupitia miradi hii kwa Shirika la Nyumba la Taifa?
Yaani nikwambie, Shirika la Nyumba la Taifa limebadili sura kabisa ya nchi yetu. Ukipita Dar es Salaam kwenye mradi wa Mheshimiwa Samia, yani ndio utajua Dar es Salaam sasa iko namna gani. Ni mradi mzuri, mradi wenye manufaa kwa wananchi wa Dar es Salaam, lakini kwa nchi nzima. Na kama ulivyosema, mimi nimetembea sana, nimefanya kazi kwenye maeneo mengi. Nimefanya kazi Lindi, nimefanya kazi Pwani, nimefanya kazi Mara, nimefanya kazi Arusha na sasa niko Kilimanjaro. Kwa hiyo mmebadilisha sura ya mikoa hiyo, na sisi kwetu hapa nilimuomba mkurugenzi mkuu kwamba pamoja na kujenga huko kote na tunaona kwa wenzetu, na sisi Kilimanjaro sasa imefika wakati sasa kutujengea nyumba za watumishi kama mnavyojengea kwenye maeneo mengine. Lakini nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya Shirika la Nyumba la Taifa.
Kilimanjaro hii ambayo naiona hivi sasa na tamanio lako wewe la kutamani sasa shirika lilete mradi hapa, unatamani nini kifanyike mbali ya yale ambayo yamekwisha fanyika?
Nilichosema mimi, mmefanya kazi nzuri Kilimanjaro. Kama tulivyosema, tuna nyumba za makazi, tuna nyumba za biashara, lakini kuna nyumba nyingine mmejenga na mmeingia ubia. Lakini bado tuna Watanzania wengi wanaoletwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wanapata ajira mpya. Kwa hiyo hawa wanahangaika kutokuwa na makazi. Kwa hiyo mimi matamanio yangu nione shirika kabla sijaondoka Kilimanjaro, na sisi mmetujengea nyumba za makazi ili watumishi wetu wa serikali waweze kupata, lakini na raia wengine waweze kupata. Lakini vile vile mtujengee nyumba nyingine au sehemu za biashara kama mnavyojenga kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo hayo ndio matarajio yangu na matamanio yangu kwenye mkoa wa Kilimanjaro.
Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, utakubaliana nami katika baadhi ya taasisi zilizopo kunakuwa kuna watu wanakuwa wanakwenda kinyume na matarajio ama matakwa ya taasisi fulani. Kwa mfano, Shirika la Nyumba la Taifa kumekuwa na baadhi ya madalali ambao wao wanajifanya ndio wamiliki wa zile nyumba, lakini kumbe wanafanya vitu ambavyo vinakwenda ndivyo sivyo. Sina shaka kama wapo katika mkoa wa Kilimanjaro, natumai kwa sasa wakisikia kauli yako wataacha mchezo huo. Karibu.
Mimi nataka niwaambie Shirika la Nyumba la Taifa lina watumishi wake, lina meneja wake wa mkoa, na mameneja wasaidizi kwenye ofisi ya mkuu ya Shirika la Nyumba. Kwa hiyo hao wameajiriwa kwa kazi hiyo.
Kwa hiyo sisi hatuna haja ya madalali, na niwasihi wananchi wa Kilimanjaro wanapohitaji nyumba wakiambiwa na dalali wasikubali. Wanachotakiwa kwenda kwenye ofisi ya shirika la nyumba ambayo iko hapa mkoani Kilimanjaro, na ofisi inawapokea Watanzania wote, wafuate taratibu za kupewa nyumba kama wanahitaji nyumba. Kama wanahitaji nyumba za biashara, wafuate huo utaratibu kupitia kwa meneja wa mkoa. Wasishughulike na madalali. Na mimi nataka niwaambie, sijapata kesi, lakini kwa sababu umeniambia, nikipata kesi ya mwananchi wangu kuna dalali amekwenda kumwambia kuna nyumba na akamchukulia hela zake, sisi tutachukua sheria juu yake. Kwa hiyo waache hiyo tabia, madalali waache, kwa sababu shirika lina wafanyakazi wa kutosha na wanalipwa mshahara huo kwa kazi hiyo.
Mheshimiwa Babu, kwa sasa ninapokaribia kuagana nawe kutoka hapa ofisini kwako, kipi ambacho unakitamani hasa shirika liweze kufanya katika mkoa huu wa Kilimanjaro, na kwamba tayari hicho ambacho natamani kufanya, basi kama ni eneo lipo, kama ni wataalamu ambao wanaweza wakasaidiana na shirika, uko tayari kwa ajili ya kutoa msaada huo?
Kama nilivyosema, ukiacha shirika la nyumba la taifa tumeshawakaribisha sana kwenye mkoa wa Kilimanjaro, na kama nilivyokuambia mnafanya kazi nzuri, na matarajio yangu na mategemeo yangu kwamba na sisi Kilimanjaro mtuletee mradi wa kutujengea nyumba za makazi katika mkoa wetu, na maeneo yapo, tutawapeni maeneo. Hata kama kuna changamoto kidogo tutazizungumza ili tuziweke sawa, lakini shirika mje kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Shukrani sana. Neno la mwisho kwako, unaofahamu mradi wa Morocco Square uliotekelezwa na shirika la Nyumba la Taifa pembeni kabisa pale mwa kituo cha Morocco, lakini ni barabara ya Ali Hassan Mwinyi pia na Mwai Kibaki. Ukiutazama mradi ule na ukitazama majengo yale, unapata taswira ya wapi na ni kipi ambacho unaweza kusema kwa shirika kwa uwekezaji huu mkubwa.
Yaani, mimi nataka nikwambie, mna ubunifu wa hali ya juu, mna wataalamu wazuri. Narudia tena, na mkurugenzi wenu mlionaye sasa ni mkurugenzi mzuri sana, lakini wewe unafanya kazi nzuri sana kulitangaza shirika la nyumba la taifa na kuona mara nyingi unavyohoji maswali, unavyojibiwa maswali, lakini ule mradi umebadilisha sura pia ya Dar es Salaam. Kwa hiyo muendelee, kazi iendelee, kama Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kauli mbiu yake kazi iendelee.
Niendelee.
Kwa hiyo muendeleze kazi hizo ili wananchi waweze kunufaika na shirika letu la nyumba la taifa.
Anaitwa Mheshimiwa Nurdin Babu, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye amenikaribisha ofisini kwake leo hapa kuweza kuzungumza naye kuhusiana na shirika la Nyumba la Taifa, na haya aliyoyasema ndio yale ambayo alitamani kuyazungumza kupitia kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa muda wako, nikutakie kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako.
Asante sana, asante. Amina.
Kwa jina naitwa Watson Balo, ni afisa mauzo na masoko kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, na leo na habari njema kwako Mtanzania. Mradi wa Morocco Square sasa umekamilika, na nikuibie siri tu, bado nyumba za makazi zinapatikana katika mradi wa Morocco Square, na utakapolipa 80% utakabidhiwa nyumba yako, na kiasi kilichobakia utalipa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza. Na nikung'ate sikio Mtanzania, nyumba zilizobakia ni 3 bedroom apartment normal na 3 bedroom apartment duplex. Najua unajiuliza duplex ni nyumba aina gani? Hii ni nyumba ya ghorofa ndani ya ghorofa. Kwa mawasiliano piga 0736114433 au tembelea tovuti yetu www.nhc.co.tz.
Na mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, na mapumziko haya yalifuatiwa na mazungumzo baina yangu mimi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu. Umeyasikia aliyoyazungumza, lakini inakuwa ni vyema sasa wakati huu tukazungumza na meneja wa NHC hapa Kilimanjaro Bwana Juma Kiaramba. Habari za kazi Juma?
Salama kabisa mtangazaji.
Aha, hebu tupe walau mipango ya Shirika la Nyumba la Taifa kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa sasa ni ipi?
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mkoa wa Kilimanjaro. Karibuni sana. Huu ni mkoa ambao ndio wenye mlima mrefu zaidi Tanzania. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Asante sana. Kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea na majukumu yetu, utekelezaji wa majukumu yetu, na moja kubwa kabisa ni kwenye ukusanyaji wa mapato kwa maana ya kodi. Na katika kipindi cha miezi 8 kwa maana ya Julai 2023 mpaka Februari 2024 tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1 na milioni 900 ambayo hii ni sawa na 103%. Na ndugu mtangazaji, katika hiki kipindi kilichobaki kwa maana ya miezi mitatu hii iliyobaki ili tuweze kukamilisha mwaka wa fedha wa 2023 2024, ni mategemeo yangu kwamba mimi kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzangu tutaweka jitihada kubwa ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunapomaliza mwaka basi tutakuwa tumekusanya kodi kwa zaidi ya 100% kama ilivyo maelekezo ya viongozi wetu.
Maelekezo ya viongozi pamoja na hizi ambazo mmekusanya ni kukutaka kuhakikisha malimbikizo ya kodi mmeyamaliza kabisa. Kwa upande wa Moshi hali ilikuwaje hapo awali na mpaka sasa mmefikia hatua ipi?
Kwanza nafurahi kukutaarifu kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kupunguza sana malimbikizo ya kodi. Kwa mfano tu, mwaka jana mwezi wa 7 kwa maana ya Julai 2023 tulikuwa tuna malimbikizo yanayokaribia milioni 70 malimbikizo ya kodi ya wapangaji walioko kwenye nyumba, lakini hivi tunavyozungumza kwa maana ya mwezi Februari, mwezi uliopita, tumefanikiwa kushusha mpaka milioni 40 ambayo ni sawa na punguzo la 42.36%. Kwa hiyo tupo pazuri, na kwa jitihada hizi nina uhakika tutakapofunga mwaka huu wa fedha basi tutaweza kushusha hata hii ya milioni 40 nayo ishuke zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba malimbikizo yote yanakusanywa.
Shukrani kwa hilo na hongereni sana. Lakini katika mazungumzo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu alikemea tabia ya baadhi ya watu wanaojifanya madalali wa nyumba za NHC. Na tumai hili kwa Moshi lipo kwa kiasi fulani, lakini inaonekana mmefanikiwa kulitokomeza kabisa. Ni kwa namna gani watu hawa wameweza kuathiri shughuli za utendaji kazi wa shirika hususan katika swala zima la upangishaji?
Ndugu mtangazaji, ni kweli kwenye maeneo hayo ya upangishaji kunakuwa kuna changamoto, na hili linatokana na ukweli kwamba wakati mwingine nyumba zilizopo pengine ni chache kulinganisha na mahitaji. Kwa hiyo katika harakati za wananchi pengine kufikiri kwamba labda nikimpata dalali fulani anaweza kunisaidia pengine kupata nyumba, lakini Shirika la Nyumba la Taifa tumekuwa tukitoa elimu kwa wapangaji na wananchi kwamba hakuna ofisi yoyote ya Shirika la Nyumba la Taifa inayofanya kazi au kutoa huduma kwa kupitia kwa madalali. Na elimu hiyo kwa Kilimanjaro imefanya kazi. Nafikiri umesikia hata mkuu wa mkoa vile vile ameeleza kwamba kwa Kilimanjaro hatuna kesi ambayo tumeshapata kwamba labda mwananchi anasema ametapeliwa labda na dalali. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi, akiwa na shida ya nyumba, anataka nyumba ya biashara au nyumba ya malazi, afike kwenye ofisi ya Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kilimanjaro. Tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Atakutana na meneja wa mkoa, atakutana na maofisa walioko chini yangu, na wote kwa ujumla wetu tutawapatia hali halisi na tutawapatia huduma hiyo bora.
Juma Kiaramba, meneja wa NHC hapa Kilimanjaro. Shirika la Nyumba la Taifa katika nchi yetu ya Tanzania ina takribani mikoa ya kishirika ipatayo 23. Kazi zinaendana zote ambazo tunazifanya katika mikoa hiyo niliyoitaja. Hebu tuambie, unadhani ni kwa nini baadhi ya wananchi wamekuwa na tabia ya kukiuka mikataba ambayo imewekwa na shirika ya upangishaji kwa wale ambao wamepangishwa, yani ni wapangaji tayari, iwe jengo la biashara ama nyumba ya makazi? Unadhani nini ni sababu na kipi kifanyike ili basi wao waweze kuwa katika mikono salama?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Ni kweli hilo unalolisema, wakati mwingine unaweza ukakuta changamoto ambapo pengine mpangaji ambaye yeye ana mkataba na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pengine unaweza ukakuta kwa wakati huo yeye bado labda haoni pengine shughuli ya kufanya kwenye apartment hiyo. Sasa badala ya kufuata utaratibu unajikuta kwamba yeye pia anaingia kwenye mkataba na mtu mwingine. Kwa hiyo kunakuwa kuna shirika la nyumba, alafu kuna mpangaji, alafu kuna mpangaji wa mpangaji. Sasa mimi niseme tu kwamba jambo hili halikubaliki na mikataba ya upangaji iko wazi kabisa kwamba ukipangishwa na shirika maanake unatakiwa ile nyumba uitumie wewe. Lakini pale ambapo una mawazo tofauti pengine ya kiuwekezaji au una maoni tofauti, ofisi ziko wazi. Ni vyema ukafika ofisini ukaonana na maofisa wa shirika ambao watakupatia mwongozo wa namna bora ya kuwa mpangaji. Lakini kwa ujumla wake kwa mkoa wa Kilimanjaro tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kudhibiti jambo hilo, na tumekuwa tukitoa elimu mara kwa mara kupitia Maisha ni Nyumba, lakini vile vile tunapodai kodi tunakagua nyumba zetu kujiridhisha kwamba wale wanaoishi kwenye zile nyumba ni wale ambao wana mkataba halali na Shirika la Nyumba la Taifa.
Aha. Na kama hivyo ndivyo kwa baadhi ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, tunazungumza haya kwa sababu hii ni sehemu mojawapo pia ya kutoa elimu kwa wapangaji wetu. Mpangaji ikiwa amekaa ndani ya nyumba ama jengo la biashara kwa muda mrefu, sasa ameshapata nyumba yake, anataka kuondoka katika nyumba ya shirika, taratibu zipi ambazo anatakiwa kupitia?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Utaratibu wa shirika ni kwamba wakati mwananchi anapangishwa nyumba anakuwa amefika kwenye ofisi za shirika na akajaza fomu rasmi ya kuomba nyumba, na baada ya kujaza fomu rasmi ya kuomba nyumba, shirika linaifanyia tathmini ile fomu kwa maana ya kama amekizi vigezo. Kwa hiyo kama amekizi vigezo anapangishwa. Sasa utaratibu ni huo huo kwamba inapotokea sasa pengine umepata nyumba yako au unataka kubadilisha location kwa maana ya eneo, unapaswa tu kuandika barua rasmi ya kuirejesha nyumba ile kwa meneja wa mkoa, ili meneja wa mkoa sasa aweze kwanza ataikagua kuona kwamba nyumba hiyo umeiacha katika mazingira gani, na kama iko vizuri na hauna malimbikizo ya kodi uliyosababisha kwenye nyumba ile na hakuna malimbikizo mengine ya maji na umeme, maana yake ni kwamba meneja atapokea nyumba yake. Akishaipokea ile nyumba sasa ndo atarudi kwa wale waombaji ambao tunao kwenye database. Kwa hiyo watachambuliwa, alafu yule atakayekidhi vigezo na atapangishwa.
Anaitwa Juma Kiaramba, ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kilimanjaro. Kama ulivyosikia, tumezungumza naye hapa kuhusiana na shughuli ambazo shirika linazifanya katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Tunakwenda sasa kuzungumza na mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC Kilimanjaro. Juma, shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji, ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo kipindi hiki kinakujia kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi. Tumezungumza na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu, tumezungumza na meneja wa NHC Kilimanjaro Juma Kiaramba. Mara hii ni zamu ya kuzungumza na Bwana Eric Kweka. Huyu ni mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC Kilimanjaro. Eric, Shirika la Nyumba la Taifa kama ambavyo nafahamu liko katika mpango kabambe wa kurekebisha baadhi ya majengo yake, tena kuyafanyia matengenezo makubwa sana. Hali ikoje kwa upande wa Moshi?
Kwa mkoa wa Kilimanjaro tumepokea fedha kutoka makao makuu za kufanya matengenezo makubwa ya majengo takriban 15 na mpaka sasa hivi majengo 8 yameshakamilika na majengo 7 kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilika. Ukarabati huo mkubwa umehusisha ukwanguaji wa rangi za zamani na kuweka rangi mpya, kubadilisha madirisha pamoja na milango, sambamba na kufanya repair ya sakafu ambazo ziko katika majengo hayo. Kwa hiyo ukijaribu kupita katikati ya mji, haswa katika mtaa wa Mawenzi pamoja na mtaa wa Market, unaweza kujionea jinsi mji ambavyo umeng'ara kutokana na matengenezo hayo makubwa ambayo yamefanywa na shirika.
Hongereni sana. Na katika mitaa ulioitaja, mtaa maarufu pia mtaa wa Uhuru, nini ambacho kinaendelea kwa upande wa NHC?
Napenda kushukuru uongozi wa shirika kwa kuweza pia kusikia kilio cha wananchi wa Kilimanjaro, kwa sababu sisi kama mkoa tuliuomba uongozi utusaidie kufanya matengenezo ya majengo yaliyokuwa yamebakia 4 katika hilo eneo linaloitwa Uru, Na mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe, uongozi ulishatuingizia takriban milioni 120 tunazo katika mkoa, na muda wote kuanzia sasa hivi kazi hiyo itaanza kufanyika katika majengo hayo ya Uhuru. Kinachotokea tu ni kwamba tunamalizia taratibu za ndani za kuweka vizuri na mafundi wetu ili ukarabati huo mkubwa uanze, ambao utakuwa ni ukarabati unaohusisha kuanzia paa mpaka baraza za chini. Kwa hiyo majengo hayo tunatarajia yatakuwa mapya kabisa kama ambavyo yalikuwa yametengenezwa hapo mwanzoni.
Tumezoea kuona matengenezo makubwa yanapofanyika katika majumba yetu huko, mara nyingine inapelekea wapangaji inabidi sasa tutoke ndani ya nyumba au watoke ndani ya nyumba ili ukarabati uweze kuendelea. Kwa upande wa shirika lenyewe linafanyaje kwa hili?
Ndugu mwandishi wa habari, nataka nikuhakikishie kwamba shirika limejipanga vizuri katika kufanya marekebisho hayo, jambo ambalo halitapelekea usumbufu mkubwa kwa wapangaji kutoka katika nyumba hizo. Mafundi wetu tumewapa elimu na tunaendelea kuwapa shule nzuri ya namna ya kufanya matengenezo hayo, ambapo watakuwa wanafanya kwa awamu kwenye kila unit, kwa maana kwamba kwa mfano wanaweza wakawa wanafanya sebleni wakati vitu vimehamishiwa chumbani, baadaye wakasogeza vitu vya kwenye vyumba wakavileta sebleni wakamalizia chumbani. Kwa hiyo hakutakuwa na usumbufu mkubwa ambao unamtaka mpangaji ahame moja kwa moja katika hiyo nyumba ili kupisha matengenezo hayo. Na pia vile vile tunaendelea na shule ya kuwaelekeza namna bora ya kufanya matengenezo hayo kwa usafi wa hali ya juu, ili pia kutokuharibu mali za wapangaji walio katika nyumba za shirika.
Eric, hebu tueleze juu ya hili. Baadhi ya nyumba huko mitaani zikiwa zinafanyiwa marekebisho makubwa ama matengenezo makubwa, basi na kodi huwa inaongezeka. Hili kwa upande wa NHC likoje?
Kwa upande wa NHC hapa kuna vitu viwili ambavyo vinajitokeza. Cha kwanza, kuna majengo ambayo tayari yamefanyiwa ukarabati mkubwa ikiwa ni pamoja na kupigwa rangi, lakini kodi za wapangaji wale zimebaki kuwa vile vile. Hii imetokana na uongozi wa shirika kuona uchakavu wa rangi zilizokuwepo pamoja na miundombinu mingine ya majengo hayo na kuamua kuyapiga tu ili kuweka taswira ya mji kuwa vizuri. Lakini kuna majengo mengine yanapokuwa yanafanyiwa matengenezo, hasa yanapokuwa matengenezo makubwa sana yanayohusisha kuanzia bati mpaka sakafu na miundombinu ya umeme na maji, basi shirika huwa linaweza kuongeza fedha kidogo tu kwa ajili ya kodi kwa wale wapangaji, lakini inakuwa ni amount ambayo haiwezi kumdisturb yule mpangaji.
Wakazi wa Moshi hususan wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa wategemee nini kutoka katika kitengo chako cha matengenezo kwa sasa?
Nataka niwaambie wakazi wa Moshi ambao pia ni wapangaji wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa na wanaotarajiwa kuja kuwa wapangaji wa nyumba za Shirika la Taifa, naweza kusema wakae mkao wa kula. Shirika lina mipango kabambe kwa ajili yao, haswa katika majengo ambayo wanayatumia. Shirika linaendelea kuyaboresha majengo hayo na lina mpango wa kuendelea kuyaboresha zaidi hayo majengo ili yarudi katika testi za leo za kisasa za majengo ambayo tunaona huko mtaani. Kwa hiyo wakazi hawa wajiandae kukaa katika makazi bora zaidi kuliko hata kwa washindani wetu ambao ni watu wa kawaida wenye nyumba zao.
Na katika hili Shirika la Nyumba la Taifa limejipanga vyema, ndio maana hata Eli tunamwona anazungumza akiwa na tabasamu na akiashiria kwamba sasa kinachokuja ama kinachoendelea katika maboresho ya matengenezo ambayo NHC inafanya katika mikoa yake takriban 23 si jambo dogo, kama ambavyo picha unazoshuhudia zinavyopita ikionyesha namna ambavyo majengo yamebadilika, na ndio maana hata mkuu wa mkoa Mheshimiwa Babu akasema NHC hongera sana kwa sababu mmeweza kulibadilisha mkoa huu wa Kilimanjaro na kuwa tofauti na hapo awali. Hili ndio Shirika la Nyumba la Taifa. Na mtazamaji, kikubwa ambacho wanajivunia wakazi wa manispaa ya Moshi na uzungumzia mkoa wa Kilimanjaro ni mlima mkubwa uliopo katika mkoa huu, na hii ni alama tu ya mlima huo. Hapa ni eneo maarufu sana, panajulikana kama Kiplefti ya Arusha. Ni mzunguko wa barabara katika eneo hili la mkoa wa Kilimanjaro, na ndipo ambapo kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kilikujia kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana pamoja nasi, akiwemo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, meneja wa NHC Moshi Juma Kiaramba na ndugu Kweka ambaye ni mkuu wa kitengo cha matengenezo. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi hiki, la ziada hatuna. Kutoka Kipleft ya Arusha, eneo maarufu sana hapa mkoani Kilimanjaro. Asante na kwaheri.